Naibu Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na njema ya maana anayoifanya kwa Watanzania, kwa bajeti ambazo amekuwa ametuletea hapa na sisi tukizipitisha, na namna ambavyo zinaonyesha matunda chanya kwa Watanzania mijini na vijijini. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Hii nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye leo bajeti yake ndiyo tunaijadili hapa. Amekuwa ni mtu mwema, mtu mchapakazi, msimamizi mwema na msaidizi mwema wa Mheshimiwa Rais na Watanzania wote. Kwa jambo hilo nampongeza na naomba nitumie nafasi hii kumtia moyo yeye na mawaziri wanaofanya kazi ofisini kwake. Mama yangu Jenista ameongeza na manaibu wako wote na Deo na manaibu wako wote kwa kazi nzuri nzuri mnayoifanya. Hongereni sana. Sasa naomba mniruhusu nizungumze maneno machache ya kushauri namna bora ya kuwahudumia Watanzania, na kwa sababu leo tunazungumza na ofisi ya msimamizi wa mawaziri wote, naamini kupitia yeye watanielewa na kutekeleza yale ambayo nitayashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kilichonileta humu ndani ni wananchi wa Sumve. Walinipigia kura na kuna mambo niliwaambia nitafanya. Tafanya kwa kushirikiana na serikali kwa kuishauri. Sasa yale mambo ambayo tumekuwa tukiwashauri na kusimamia serikali, tunashukuru yamefanyika mengi, lakini kuna jambo la msingi sana kwenye jimbo la Sumve naliona na naliona kama vile haliko sawa. Maana Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii ni ya kwetu sote, Watanzania wote tunalipa kodi na tunategemea maendeleo yanapokwenda kwa Watanzania yaende walau kwa kuangalia kila eneo linapata nini. Yanapokuwa maendeleo yanajazana labda Dar es Salaam, tunaona sijui trilioni ngapi zinajenga mwendo kasi, halafu Sumve tangu niwe humu leo sasa mwaka wa 4 huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akinisikia na mawaziri wake nikisema kwamba kuna jimbo kule linaitwa Sumve halina hata milimita moja ya lami. Halafu nikimaliza kuongea hivyo, anatokea waziri anayehusika anatoa ahadi lukuki na hatekelezi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeanza kuzungumzia swala la wilaya yetu ya Kwimba kuunganishwa kwa lami na mkoa wa Mwanza tangu nilipoingia humu. Sioni utekelezaji, naona majibu yasiyotekelezwa. Nimeanza kuhangaika na Dr. Chamulio akiwa waziri wa ujenzi, akawa ananikalisha pale kwenye kiti chake kila siku ahadi, hakuna kitu. Nikaenda kwa Profesa Mbarawa akapata hiyo nafasi tena, yeye tulikwenda ofisini kwake wabunge wote wa Mwanza tukaahidiwa, hakuna kitu. Sasa hivi yupo kaka yangu Bashungwa, na yeye hakuna kitu. Nikiongea nao wananiambia michakato ya manunuzi, wananiambia sijui nini nini. Yaani wananchi wa Sumve na watu wa Kwimba hawajui hayo maupembuzi ya kinifu, hawajui hayo manunuzi. Wanachojua ni lami itokee Magu ipite Bukwimba iende mpaka Hungumalwa tuunganishwe na sisi. Wanachojua ni lami itokee Fulo ije Nyambiti iende Malya ili iunganishe na mnyololo wa utalii wa mbuga ya Maswa na mbuga ya Serengeti, tufaidike na utalii. Sasa hatuwezi kuendelea hivi Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nakumbuka nikichangia bajeti yangu ya pili, kaka yangu Mwigulu waziri wa fedha wakati ule aliniandikia mpaka memo ya kuniambia kwamba bana we tunajenga hivi na hivi na hivi na hivi. Baadaye tena wakasema sijui wanakopa nini. Yaani hawajengi tu, kila siku ni story. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Sumve wameniambia hivi kwamba ukifika mule bungeni kwa heshima walionayo na ofisi ya waziri mkuu na namna ambavyo mambo yanakwenda, wewe nenda ukaunge mkono bajeti ya waziri mkuu.
Lakini kama itafika bajeti ya ujenzi hakuna mambo yanayoeleweka, usiiunge mkono. Niko very serious kwenye hili, watu wa ujenzi. Niko very serious na sitaki mchezo. Wananchi wa Sumve wanataka na wenyewe wawe na lami. Haiwezekani ninyi kwenye majimbo yenu mna lami, sisi hatuna. Alafu bado tunakuja humu wote tunaitana wabunge. Ni lazima tuheshimiane kabisa. Hatuwezi kuwa tunakuja hapa tunaahidiwa vitu ambavyo havitekelezwi. Haiwezekani. Ni bora sasa sisi watu wa Sumve tuambiwe hatuhusiki humu. Na cha msingi hapa tunataka lami. Waziri Mkuu, waambie mawaziri wako wanaohusika waache kuwapa ahadi hewa watu wa Sumve. Na mimi mbunge wa Sumve sitaki ahadi hewa kwa niaba ya wananchi wangu. Tunataka na sisi tujengewe barabara ya lami. Stori za kilomita 10 mnazotuambia ambazo na zenyewe hamjengi, sisi hatuko interested na kilomita 10 kulambishwa lami. Tunataka lami ambayo itatufanya na sisi tuweze kwenda mjini na magari yetu mazuri. Lakini hii namna ya kutufanya sisi wote tunatumia nginja nginja, nyewe mnatanua na magari mazuri mjini, haipo. Watu wa Sumve wameniambia kuhusu miundombinu, mtatusamee, barabara tunaitaka. Mheshimiwa Spika, baada ya hilo naomba nihamie kwenye swala lingine la kushauri tu. Wamezungumza baadhi ya wabunge hapa kuhusu swala la kikokotoo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hatua ambazo amezichukua na maelekezo ambayo amekuwa akiyatoa na kuonyesha moyo na nia ya kutamani jambo hili liende vizuri na liishe vizuri, watumishi wetu waishi kwa amani. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kikokotoo linakuja kwenye hoja ya kwamba ukiliangalia kwa undani lina hoja ya kwamba watumishi wetu uwezo wao wa kutunza pesa, uwezo wao wa kupanga matumizi ya pesa ni mdogo. Ndio hoja ya kikokotoo inakuja hapo. Yaani watu wakipewa hela zao hawataweza kuzitumia vizuri, hawatazitunza vizuri. Kwa hiyo sisi serikali tuwatunzie, tutawapa kidogo kidogo. Ndio hoja yenyewe ukiangalia ukubwa wake. Sasa mimi Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tujadiliane hapa kwa kushauriana. Hawa watumishi ndio leo wako kwenye maofisi, ndio leo wanaotuletea makablasha yote tunajadili bajeti hapa, ndio leo wamepanga kila kitu huko, ndio hao wanaolinda nchi yetu, ndio hao wanafanya kila kitu. Lakini eti tukifika wakati wanastaafu sasa, maana unajua huwa tunasema kwenye utumishi tunataka experience. Hawa watu mpaka wamestaafu wana uzoefu na matumizi ya pesa, wana uzoefu na maisha, wanajua wanafanya nini. Sasa eti sasa wakishazeeka tunaona hawa hawawezi kutunza pesa zao, tuwatunzie, tuwage tunawapa pole pole. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye logic inaonekana kwamba ni si jambo jema. Na jambo hili sisi tunasema ni zuri, lakini kuna wakati niliambiwa hapa sijafanya utafiti, lakini ukweli ni kwamba huko saiti hili jambo halijaingia kwenye vichwa vya watumishi. Yaani limefeli, hawalielewi. Na wale ambao wamelazimika kuingia kwenye kikokotoo, mambo yao wengi wamefrustrate, wengi wanakufa kabla ya muda, wengi wana mapresha.
Asante Mheshimiwa Kasalali, asante sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naishauri serikali iliangalie jambo hili kwa jicho la pili. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja ya Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Shamsia, jiandae Mheshimiwa Maimuna Salum.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi.